Lipitao majina yote ya Kristo Yesu, na ikiwa ni Baba wa rehema jioni, tukiaga Baba wa tarehe 4 na kupata kuingia kwenye Baba tarehe 5. Umekuwa pamoja nasi Bwana siku zote Baba katika mwaka huu tangu mwaka ulivyoanza. Jioni Baba wa rehema tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka uliopita, na Baba mpaka sasa neema yako imetutamia, imekuwa pamoja nasi Bwana, imetulinda na kutuokoa na mabaya yote. Jioni ya leo tena neema hiyo Baba iendelee kututamia, na tunapoendelea kujifunza habari za ufalme wako Bwana. Sisi ni raia wa ufalme wako kupitia Kristo Yesu. Baba, kwa yale yote uliyomwagiza Bwana Yesu kama udhirisho wa ufalme wako, nasi umetuagiza Baba kupitia kwake, na maana yeye anakaa ndani yetu Bwana. Baba, kazi aliyeanza kufanya na kuiendeleza Baba, nasi Baba akituagiza ili tuiendeleze Baba kazi hiyo Bwana. Baba, tupe neema ya kuendeleza kazi hiyo kama Kristo alivyotufundisha, tukapata kufanyika Baba kuamini neno lako na kufanyika kuwa wana wako, nasi tufanye wengine Baba kuwa wana wako na ufalme wako. Sema na watakatifu wako jioni ya leo kupitia kinywa changu Bwana, neno hilo likinigusa mimi na kuondoa mabaya yote, na iguse kila Baba neno hilo naye fika katika masikio yake. Na Baba, iwe ni jioni ajabu Bwana katika maisha ya watakatifu wako waliopo katika eneo hili na wanayefuatilia Baba wa rehema jioni ya leo Baba wa rehema kutoka madhabahu hii Bwana. Nami natukuza jina lako Mungu wetu, maana wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo naomba, na mtu mmoja aseme amen. Basi tunaendelea na somo letu la ufalme wa Mungu, lakini leo tuone kwa jinsi gani sisi ni raia wa ufalme wa Mungu, lakini kupitia Kristo. Sisi ni wana wa ufalme wa Mungu kupitia Kristo. Maana yake pasipo Kristo hatuna uwezo wa kufanyika kuwa wana wa ufalme wa Mungu. Sasa ufalme wa Mungu ulikuwepo tangu mwanzo wa uumbaji, na maana ya kuwa hata kabla ya uumbaji ufalme huo ulikuwepo, na huo ufalme ndio iliyeratibu na kujenga vitu vyote ama kuumba vitu vyote hapa duniani. Na bila shaka baada ya kuumbwa vyote, pamoja na yule ambaye angekuwa ni mtawala pamoja na Mungu ambaye ni mtu mume na mke na uzao wao, ufalme wa Mungu ukatamalaki hapa duniani. Lakini huo ufalme ulitamalaki kwa muda tu, haukutamalaki kwa muda mrefu, na ikaja ikakataliwa. Lakini Mungu kila wakati katika historia ya dunia, Mungu alifanya njia ya ufalme wake kuwepo katikati ya wanadamu. Sasa ufalme unakuwaje duniani? Soma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 27 uone, alafu tupate kwenda moja kwa moja. Sisi ni raia wa ufalme wa Mungu kupitia Kristo Yesu.
Nasoma kwa jina la Yesu. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Bila shaka Mungu anaweka msingi wa utawala kwa kusema ya kuwa afanywe mtu mume na mke pamoja na uzao wao ili wawe ni watawala.
ili watawale uumbaji wa Mungu. Sasa Mungu anapomuumba Adamu wa kwanza, sisi tunaye muunganiko na Adamu wa kwanza. Sisi tumeurithi jina la Adamu wa kwanza kama baba yetu. Sisi ni wana wa Adamu wa kwanza, lakini kupitia Adamu wa kwanza dhambi ilipata kuingia, na dhambi ilipopata kuingia, uwepo wa Mungu ulipata kumweka mbali Adamu wa kwanza na ufalme wa Mungu. Hebu tuone uharibifu unaingiaje kabla ya Adamu wa kwanza kuwekwa mbali na Mungu. Soma Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza ukiendelea.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Umeona sasa, wangefunguliwa macho, wangekuwa kama Mungu kwa kujua mema na mabaya. Watakatifu wa Bwana, hamna sababu ya sisi kuwa kama Mungu na kujua mema na mabaya. Tunatakiwa tuwe mfano na sura ya Mungu, lakini hata wokovu wetu inatakiwa iturudishe tuwe mfano na sura wa Adamu wa mwisho. Na tunapounganika na Adamu wa mwisho, tunapata kuunganika na Mungu tena. Tunapounganika na Mungu tena, tunarudi kwenye ile asili yetu tuliyokuwa nayo. Hebu endelea tena.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi.
Umeona, walifunguliwa macho wote wawili na wakatambua ya kuwa wako uchi. Lakini kumbuka ya kuwa mwanzoni hawakutambua ya kuwa walikuwa uchi. Watakatifu wa Bwana, dhambi inatufanya tuwaze tofauti na Mungu alivyotuumba. Dhambi inafanya mtu awaze mabaya. Umeona hawa watu, unaposoma katika ile Mwanzo sura ya 2 nimesoma, unaona ya kuwa walikuwa uchi, lakini hawakuona aibu ama haya. Lakini baada ya kutenda mabaya, sasa wanatambua ya kuwa wako uchi, na wanapotambua kuwa wako uchi, wanaanza sasa kujificha kutoka kwenye uso wa Mungu. Nawe inawezekana kuna kitu kinachokutenganisha na Mungu. Umeona, dhambi ikatenganisha mwanadamu na ule utawala wa Mungu. Dhambi ikamtenganisha Adamu na mkewe. Hii ni kabla hawajaanza kupata watoto, walikuwa bado wako wawili, Adamu na Hawa. Lakini walipotenda dhambi, dhambi iliwaondoa katika ufalme wa Mungu. Hiyo inatuonyesha kuwa hata sasa tukitenda dhambi, basi tunapata kutoka katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu, na utawala wa Mungu ni ulinzi wetu. Tunapotawaliwa na Mungu, bila shaka hata vyote vinavyokwenda kinyume nasi, Mungu anapata kuvitawala. Sasa hebu tuone pale ambapo Mungu anamtoa Adamu katika bustani ya Eden, Adamu na mke wake, hapo bado hajaanza kupata watoto. Hebu ruka usome kuanzia mstari wa 21 ukiendelea chini kidogo.
Mstari wa 21 hapo hapo sura ya 3.
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala, akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti ya uzima.
Bila shaka tunaona ya kuwa kinachofanyika ni mwanadamu anapofanya kosa, anafanya kosa akiwa katika bustani ya Eden, upande wa mashariki ya Eden ambayo Mungu alipata kuipanda mimea yote na kumweka huyu mwanadamu ili ailime na kuitunza na kuitisha. Lakini unaona sasa ya kuwa kumbe mamlaka ya mwanadamu ya kuwa mtawala pamoja na Mungu, ya kutawala kila kiumbe ama uumbaji wa Mungu ilikuwepo pale kwenye bustani ya Eden. Umeona Mungu anapomtoa mwanadamu kwenye bustani ya Eden, maana yake anamtoa kuwa mtawala pamoja naye. Na mwanadamu anapotolewa kwenye bustani ya Eden, utawala wa mwanadamu uliingiwa na doa. Ndio maana mwanadamu akaendelea kutawaliwa tofauti. Sasa umeona Adamu anapokuwa nje ya bustani ya Eden, anaanza kupata watoto katika sura ya 4. Hebu soma sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza ili uone. Tunaenda tunataka tuende tuone Mungu anaurejeshaje tena ufalme wake. Nimeona ya kwamba kila wakati ufalme wa Mungu ulitoka kwa watu, Mungu alifanya mchakato kwa jinsi ya ufalme wake kuwepo, ama ufalme wake kuwepo kimwili, ama ufalme wake kuwepo kiroho, na hiyo ni kwa nyakati tofauti tofauti. Hebu soma kwa jina la Yesu.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akazaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake Kaini hakuitakabali. Akaghadhabika, wala sadaka ya Kaini wala sadaka yake Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi ipo inapotea mlangoni.
Umeona sasa, unapokosa kutenda vyema, unapokosa kutenda vyema wewe ambayo ni mwana wa ufalme wa Mungu. Umeona Kaini alipatikana kutoka kwa Mungu, sisi tumepatikana kutoka kwa Mungu. Sisi ni ndugu zake Kaini, maana Kaini alikuwa na watoto wake, lakini mdogo wake Kaini ambaye ni Seti ndiyo babu yetu sisi. Maana Seti akimzaa Kenani, akimzaa nani? Enosi, na anakwenda na mzaa mpaka Nuhu.
na anamzaa nani? Anamzaa Shem, ambayo sisi ni waumbaji wa Shem. Sasa ina maana tunaunganika na Kaini wapo kupitia kwa Seti aliyekuwa baba yetu. Sasa unaona ya kuwa sisi tulipatikana kutoka kwa Mungu namna gani? Adamu anasema amempata mtoto kutoka kwa Mungu, kwa Bwana, ambayo ni Kaini. Lakini kumbuka ya kuwa aliyetoka kwa Bwana hakuwa Kaini. Aliyetoka kwa Bwana alikuwa ni Abili, na baada ya Kaini kumuua Abili, Mungu akamleta na yule aliyechukua nafasi ya Abili ambaye alijulikana kama Seti. Sasa sisi bila shaka tumetoka kwa Mungu kupitia kwa Seti, kwa sababu katika Seti watu wakaanza kulitia jina la Bwana, wazao wa Seti wakaanza kulitia jina la Bwana. Sasa sisi tumetoka kwa Mungu kupitia kwa Seti. Kristo naye ametoka kwa nani? Kwa Seti, maana yeye ni wa umbali wa Shem. Sasa watakatifu wa Bwana, ukiendelea kusoma sura ya 5 unaona ukoo ama uzao wa Adamu kuanzia kwa Adamu hadi kwa watoto wa Nuhu ambao ni Shem, Ham na Yafet. Lakini kuanzia hapo tena unaona ya kuwa uzao unaongezeka katika dunia kwanza kupata kuharibiwa. Mungu aliondoa ufalme wa kwanza kwa kuiangamiza, na Mungu akileta ufalme wake tena katika dunia ya pili ambayo ilianza baada ya gharika. Lakini baada ya gharika tena mabaya yanatokea tena. Mabaya yanatokea. Mabaya yalitokea pale ambapo yule mtu wa haki Nuhu alifanya nini? Nuhu akawa mkulima, kisha Nuhu akafanya nini? Nuhu akalima zabibu, lakini alipokunywa katika kileo, basi akapata kulewa na kukaa uchi katika hema yake. Na kilichofuata ni nini? Akapata kumlani mjukuu wake ambao ni mwana wa nani? Mwana wa Ham, ambayo Ham alimuona akiwa uchi. Sasa watakatifu wa Bwana, tunaona ya kuwa katika uzao wa Nuhu wanakuja kutokea tena wabaya. Hebu soma kwenye Mwanzo 11 kuanzia mstari wa kwanza ili uone ya kuwa baada ya gharika mabaya yalikuwepo. Kwa wakati wako utasoma sura ya 10, kwa maana mimi nakwenda haraka haraka kwa sababu ya muda.
Nchi yote, nasoma kwa jina la Yesu. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kufika mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Unaona sasa, wajifanyie jina wasipate kutawanyika usoni pa nchi. Lakini je, Mungu anasemaje na Nuhu na wazao wake katika sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza? Hebu soma sura ya 9 uone ya kuwa ile ahadi ambayo Mungu alimpa Adamu ya kuwa waende wakazane na kuongezeka na kujaza nchi, na anampa tena Nuhu ambaye ni mwanzilishi wa dunia za dunia. Lakini sasa watu wanayesafiri upande wa mashariki, Bwana akatengeneza wapi? Bustani katika Eden. Lakini upande wa mashariki wakatoka nini? Wakatoka mamajusi wale. Upande wa mashariki bila shaka inatoka jua, na upande wa mashariki bila shaka na jua la haki pia hutoka. Sasa tuone hapo ya kuwa kwa nini wale walikataa wasitawanyike katika uso wa nchi wakati Mungu aliagiza. Tuone Mungu anapoagiza katika dunia pili inapoanza.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama katika nchi ataogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi.
na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapeni hivi vyote. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka.
Unaona sasa kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika watakatifu Bwana ni hivi. Kinachofanyika ni Mungu anatoa ahadi tena. Ahadi anayotoa Mungu ni ahadi kuhusu Nuhu na watoto wake kuzaana na kuongezeka na kujaza nchi. Wasingeweza kuzaana na kuongezeka na kujaza nchi pasipo kutawanyika katika uso wa nchi. Umeona hata katika Agano Jipya Adamu mwisho naye alitoa ahadi kwa wale ambayo ndugu zake aliyowafanya kwa wana wa Mungu ya kuwa waenende katika mataifa yote ama duniani kote wapate kuzaana, lakini kuijaza nchi. Lakini kuzaana kwao ni kuzaana katika ulimwengu wa kiroho. Tunapowafanya kuwa wanafunzi wa Yesu, maana yake tunawazaa kiroho, maana yake tunaijaza dunia na wanafunzi ama wana wa ufalme wa Mungu. Lakini hiyo ni baada ya mwanadamu kukataa ile wito ama ile agizo la Mungu la kwenda kuzana na kuongezeka na kujaza nchi. Sasa mpango ule wa sura ya 11 ya wasisafiri wala wasitawanyike katika uso wa nchi, wapate kufanya nini? Wapate kujenga nini? Mji na mnara, wajipatie jina na bila shaka wamfikie Mungu. Hiyo ilikuwa ni mpango wa Ibilisi, na ndio maana watakatifu wa Bwana, mwanzo wa dhambi katika dunia ya pili baada ya gharika ilikuwa ni Babeli. Babeli ikiwa na maana uasi. Umeona sasa, uasi unaanzia pale katika eneo la Babeli. Hebu endelea chini kidogo,
Sura 9.
sura ya 11.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya, na tufanye tofali tukachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya, na tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Umeona sasa kinachofanyika ni nini? Lugha ili usemi ulikuwa ni moja na lugha. Anapokuwa na uangamizi wa wenye haki, bila shaka lazima lugha iwe moja. Unapopata mwenye haki Yesu Kristo anataka kuangamizwa, lugha ilikuwa ni moja, watu walielewana. Herode na Pilato aliyekuwa hawaivi kwenye chungu kimoja, walipata kuiva kwenye chungu kimoja, wakimpiga daladala huku na huku, na hatimaye mwenye haki akaangamia. Wewe mwenye haki huwezi kuangamia pasipo usemi kuwa moja. Sema kuanzia sasa, kila usemi mmoja kinyume nami na lugha moja inayoongelewa na Ibilisi na wakala wake, ninaamrisha lugha zao
Kila usemi mmoja kinyume nami na lugha moja inayoongelewa na Ibilisi na wakala wake, inaamrisha lugha zao
zitofautiane, kama pale kwenye mnara ya Babeli Mungu aliwachafulia lugha zao, nami naichafua usemi mmoja na lugha moja wanayeongea wabaya wangu, ili niangamizwe.
tofautiane, kama pale kwenye Babeli alichafulia lugha zao, inaichafua usemi mmoja na lugha moja inayoongea wabaya wangu ili niangamie, jinsi wabaya waliokuwa wakutana cha Kristo wakapatana ili Kristo kuangamia.
Jinsi wabaya waliyekuwa wapatani, kipindi cha Kristo wakapatana, ili Kristo apate kuangamizwa. Herode na Pilato wakaiva kwenye chungu kimoja, ili Kristo aangamizwe.
Wote pia Kristo angamie, wote wanaoishi katika kwa ajili ya mabaya
Wote wanayeiva katika chungu kimoja kwa ajili ya mabaya, ninabatilisha kwa jina la Yesu, ninaangamiza kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu naangamiza damu
Lugha yao na usemi wao wachafuliwe kama Bwana alivyochafua usemi na lugha moja katika eneo la Babeli, na lugha zikatokea pale tofauti tofauti, waongee lugha tofauti tofauti wanaponijadili mimi, ili waniangamize mimi na hatua zangu na uzao wangu na kibali changu na afya yangu na taifa langu na uzima wangu na kazi ya Mungu inayotakiwa kufanya duniani.
Sehemu ya lugha eneo la Babeli lugha zikatokea tofauti tofauti, na hatua zangu na uzao wangu, kibali na afya yangu, taifa langu na uzima wangu na kazi
Nami kama Adamu wa mwisho alivyorudia agizo la Mungu, kazaane na kuongezeka na kujaza nchi, nitazaa kiroho, nitawafanya kuwa wanafunzi wa Yesu, kuwafanya kuwa wana wa ufalme kama Mungu alivyomwagiza Yesu, ili aende katika mataifa yote na kuwafanya kuwa wanafunzi wake, na wao wakifanyika kuwa ndugu zake, nami nipate kibali cha kuwafanya kuwa ndugu zake Kristo, na katika jina la Yesu.
siasa kiroho wapata kwa wana kama Mungu alivyomwambia Yesu ili aende katika mataifa yote kuwa wanafunzi na wao nami nipate kibali katika jina la Yesu.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Maana sasa ya kuwa watakatifu wa Bwana, naona nafuatilia ufalme, nimeanzia katika kitabu cha Mwanzo, nimefika sura ya 11. Maona ya kuwa shetani anataka watu waongee lugha moja. Hata dunia inajaribu kuunganisha watu waongee lugha moja. Hata dini inatakiwa iwe moja. Ndio maana waona viongozi wa dunia kiroho na kimwili wanaongea, wanajaribu kufanya watu warudi kwenye bustani, kwenye pale mnara wa Babeli, kwa kutaka kufanya dini liwe moja, kwa kutaka kufanya taifa hili dunia iwe moja, kwa kutaka kuunganisha dunia iwe ni kitu kimoja. Lakini Mungu anatumia Adamu wa mwisho tena kwa kuamrisha sisi tulio wa kwake tuenende katika mataifa yote na tupate kuwazaa kiroho. Umeona ya kuwa sasa ni kiroho, lakini mwanzo ilikuwa kimwili, na kweli watu wakajaza dunia. Hebu soma chini hapo kidogo uone.
Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja.
Umeona, walikuwa taifa moja na lugha yao ilikuwa moja. Sema wale wabaya ambao wanakuwa taifa moja
Wale wabaya na wanakuwa taifa moja na lugha moja kwenye ulimwengu wa wabaya.
na lugha moja kwenye ulimwengu wa mabaya, kupinga utawala wa Mungu, kupinga kazi ya Mungu, ninabatilisha umoja wao na utaifa wao kama Bwana alivyobatilisha kwa kuwachafulia lugha. Lugha yao ya mabaya ichafuliwe kwa jina la Yesu.
Lugha yao mabaya kwa jina la Yesu.
Usemi wao katika mabaya ichafuliwe kwa jina la Yesu.
Semi wao kwa jina la Yesu.
Wasipatane tena, watawanyike kama Mungu alivyosema.
Watawanyika Mungu
Tuende katika mataifa yote, tukazaane na kuongezeka na kujaza nchi. Tuzaane kwa mema, wazaane kwa mema, si kwa mabaya.
Yaani kwa mema, wazaane kwa mema, si kwa mabaya.
Wenye mabaya wasizame kiroho na kimwili, na katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Endelea kidogo.
Na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Umeona watu wanapoongea lugha moja, iwe ni kwa mabaya ama kwa jema, si nyepesi sana kuwazuia, kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ndio maana katika umoja mambo makubwa sana unafanyika. Umoja unatakiwa iwepo kwenye taifa, hata katika ukanda, hata katika bara. Ndio maana unaona kama bara la Ulaya wana umoja wao, bara la Amerika ya Kusini na Kaskazini wana umoja wao, bara la Europa, bara ya Asia, bara la Afrika, hata ukanda wa Mashariki hii inakuwa na umoja wao. Nini? Watu wanayekuwa katika umoja si rahisi kushindwa. Hata katika familia yako mkiwa na umoja ni vigumu sana shetani kupata kupenya. Hata kwenye ukoo mnapokuwa na umoja, maana anachojaribu kufanya shetani kwanza ni kuwafarakanisha. Sema kuanzia sasa, kila ibilisi na mashetani waliyetumwa kutoka kuzimu ili watuchafulie lugha yetu, mimi na familia yangu, mimi na ukoo wangu, mimi na kijiji changu, mimi na familia yangu, mimi na kabila langu, mimi na wilaya yangu, mkoa wangu na taifa langu, ninakataa roho zote za kutuchafulia lugha, ya kutuchafulia usemi wetu.
Kuanzia sasa kila ibilisi na mashetani aliyetumwa kutoka kuzimu
Sisi kama wana wa Mungu, sisi kama wana wa Injili, lugha yetu iwe ni moja, usemi wetu uwe ni mmoja katika Kristo.
Tuabudupo Mungu, tunavyomsifu Bwana, tunavyohubiri injili yake, katika usemi wetu kuwa moja, na katika lugha yetu kuwa moja, na katika taifa letu kuwa moja, na katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme haleluya.
Hallelujah.
Pokea mamlaka ya kuwa na usemi mmoja na wale wahusika kwa jina la Yesu. Pokea mamlaka ya kuwa taifa moja kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea mamlaka ya kuwa na usemi mmoja kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Yesu aliweka msisitizo ya kuwa wapendane wanafunzi wake. Wakipendana, bila shaka wangekuwa na usemi mmoja na lugha moja. Maana yake wangeongea Injili, wangeongea yale ambayo Kristo angeongea. Tunavyoongea yale ambayo Kristo aliongea, tukifundisha yale Kristo aliyefundisha, tunakuwa na usemi mmoja, tunakuwa na lugha moja na Kristo. Tunapokuwa na lugha moja na Kristo, tunapokuwa na taifa moja na Kristo, bila shaka yale aliyeagizwa Bwana Yesu ili apate kuyaendeleza, tunapata kuyaendeleza. Ndio maana Kristo ametuchagua na amepata kututuma. Lakini umeona hayo yote, Mungu kushuka na kujaribu kuwachafulia lugha ni Mungu kujaribu kuondoa uovu. Umeona, kila wakati wapinzani wa ufalme wa Mungu walikuwepo. Hata sasa hivi wapinzani wa ufalme wa Mungu wapo. Kuna watu wanayefundisha watu kinyume. Kuna watu ambao wanapinga mambo ambayo yapo, lakini hawatoi ufafanuzi. Ndiyo maana mtu asikuweke mtumwa kwa mafundisho yake. Kila anachofundisha mtu na atoe nafasi ya kuulizwa maswali ili apate kuyaweka sawa. Ndiyo maana kila Roho Mtakatifu anachofundisha kupitia kwangu huwa pana nafasi ya kila mtu kupata kuuliza swali ili apate kuelewa. Lakini dunia imekamatwa na Ibilisi. Ibilisi amekamata dunia kiasi kwamba sasa hivi si rahisi sana kwenye ibada itoke nafasi ya maswali watu kuuliza. Lakini Kristo pasipo maswali ya kufundisha, wala hakwenda katika huduma pasipo maswali, kuuliza watu maswali na pia kukaribisha maswali. Hebu tuende kidogo.
Haya, na tushuke huko tuwachafue usemi wao, ili wasisikizane maneno wao kwa wao.
Umeona, hiyo ni sehemu ya pili ambayo Mungu anatumia wingi. Mungu anatumia Utatu Mtakatifu, anatumia ile Utatu Mtakatifu, anasema na washuke. Maana yake katika habari ya kuumbwa mwanadamu, Mungu alishirikisha Utatu Mtakatifu, wakashuka na wakapata kufanywa mtu kwa mfano wao, mfano wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini katika habari ya kuwachafulia wale watu waliyetaka kujenga mnara na kufanya mji ili wapate kumfikia Mungu, Mungu alishirikisha Utatu Mtakatifu wa kuwa na washuke ili wawachafulie lugha. Sema na washuke ili wawachafulie lugha wote wanayekwenda kinyume nami, wanayepanda uharibifu, wanayepanda wa mabaya kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye familia yangu, kwenye mwili wangu.
Na washuke ili awachafulie wote.
Mnara wa mabaya unayejengwa na mji wa uasi unayejengwa kinyume na maisha yangu, kinyume na hatua zangu, kinyume na afya yangu, ipate kuchafuliwa lugha, wachafuliwe usemi wao na lugha wao. Bila shaka wasiunganike tena, watofautiane katika lugha, wasipatane. Watakapokupatana wasielewane kwenye lugha. Kama hawakuelewana kwenye lugha, na lugha zikaibuka, watu wakatoka na kutawanyika kama Mungu alivyoagiza, nasi tutawanyike kupeleka injili ya Bwana katika mataifa yote na katika jina la mponyaji. Na mtu mmoja aseme amen.
Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji.
Bila shaka Bwana awatawanye na awatawanye katika uso wa dunia wale waliokusanyika pamoja kwa ajili ya uharibifu wako, wale waliokusanyika kwa ajili ya kuangamiza maisha yako. Bwana awatawanye. Nami nachukua mamlaka ya kutawanya mabaya yote Yaliyekaa katika nafsi yako, yaliyekaa katika roho yako, yaliyekaa katika mwili wako, yaliyekaa katika afya yako, yaliyekaa katika hatima yako, yaliyekaa katika hatua zako, ninawachafulia lugha, ninawatawanya katika uso wa nchi, na watawanya watoke kwako. Na kuanzia sasa, kila mnara wa mabaya, kila mji wa mabaya ninaishusha chini kama Bwana alivyochafulia lugha na kuishusha ule mnara. Nashusha mnara wa mabaya katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu sasa twende sasa. Baada ya Mungu kushusha mnara wa Babeli, Mungu kuwatawanya katika uso wa dunia, wakaendelea kujaza dunia. Lakini kumbuka ya kuwa tayari walishatoka katika utawala wa Mungu, ndio maana wakataka wajitawale wenyewe, wajenge mnara, wajifanyie mji ili wamfikie Mungu. Maana yake kumfikia Mungu ni kushindana na Mungu. Umeona sasa, mwanzoni Adamu na mke wake walimfikia Mungu kwa kutoka kuwa mfano na sura yake na kwa kuwa kama yeye. Umeona sasa tena chembe chembe kama ya Adamu na mke wake inarudi tena ya kuwa na tujifanyie mji na mnara na tumfikie Mungu. Maana yake wamfikie Mungu kwa maarifa, kwa akili. Ninaondoa wote wanayejaribu kumfikia Mungu kwa kuharibu maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Wote wanayetaka kuharibu uzao wako kwa kutaka kujenga mnara na kufikia Mungu aliyekuumba wewe, kwa wao kutaka kuangamiza maisha yako, ninaibatilisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Naibatilisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa watakatifu wa Bwana, Mungu akawaza sana. Mungu akaanza tena mchakato mwingine tena, lakini huo mchakato ukawa ni mchakato upi? Mchakato tena wa kuleta utawala wake hapa duniani, kuleta ufalme wake duniani. Na hii inaanza sasa kwa Ibrahim. Hebu tuanze kwa Ibrahim. Umeona, Mungu anaanza kumtafuta Yesu, anatafuta jinsi ya kuleta Adamu wa mwisho, lakini anaanza kwa kuleta ufalme wake kupitia nani? Kupitia kwa Ibrahim. Anaanza kwa kumwahidi Ibrahim ya kuwa Ibrahim, kupitia Ibrahim Mungu atabariki mataifa yote. Mungu atalani wanayemlani na atabariki wanayembariki, na Ibrahim atapata kuwa baba wa mataifa. Maana yake Mungu anaanza sasa kutengeneza tena ufalme na utawala wake, lakini anaianzia sasa kwa Ibrahim. Ndio maana ufalme wa Mungu ambao ni udhihirisho katika Yesu inaanzia wapi? Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa nani? Mwana wa Ibrahim. Kwa nini siende mwana wa nani? Mwana wa Adamu. Kwa nini siende mwana wa Shem? Kwa nini siende mwana wa Nuhu? Kwa nini siende mwana wa Mahalaleli? Kwa nini siende mwana wa Kenani? Kwa nini siende mwana wa Seti? Inakwenda kwa Ibrahim. Mungu alikuwa mambo yanavyoharibika, anaamua kuchagua mtu kwenye kizazi, anaanza naye. Alimchagua Nuhu, lakini Nuhu alipotoka kwenye safina, Nuhu akawa Nuhu. Baada ya hapo Mungu tena akakuta kuwa mabaya na upinzani umeshaingia. Maana lugha ilivyokuwa moja, maana yake wale watu wote walifanya nini? Tayari walishaenda kinyume na Mungu, walishakuwa kama nani? Kama Mungu. Sasa Mungu anapata Ibrahim, lakini Ibrahim hana watoto sasa, lakini Mungu anamchagua. Hakuwa na watoto. Mungu akuchague wewe hata pasipo wewe kuwa na vigezo vya kuwa mtumishi wake kwa jina la Yesu. Mungu akuchague wewe hata kama hauna vigezo vya kuwa tajiri kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akuchague wewe hata kama watu wanakudharau, naye akuinue juu na kukufikisha kwenye hatima yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu akuchague wewe na uzao wako kama alivyomchagua Ibrahimu na uzao wake wakiwa bado wako ndani yake katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Mungu anaanza tena kuleta utawala wake duniani, lakini kupitia Ibrahim. Hebu tusome sura ya 12. Nimetoka na wewe mstari wa sura ya kwanza na nyoka na wewe nikienda, ili uone ya kuwa siku zote katika historia ya Mungu dunia, ufalme wa Mungu ulikuwepo, unakataliwa, unaondoka, unakuwepo hivyo hivyo mpaka sasa. Ufalme wa Mungu bado upo na kuonyesha jinsi ambao upo. Utashangaa ya kuwa Kumbe Mungu aliamua afanye makazi pamoja na watu wake kupitia Yesu. Ndiyo maana akaitwa Emanueli, maana yake Mungu katikati yetu, pamoja nasi. Yesu anaondoka, lakini anaambia wanafunzi wake, pamoja naondoka, lakini ni pamoja nanyi hadi mwisho wa nini? Wa dahari. Na maana kumbe Kristo bado yuko pamoja nasi, maana yako ufalme wa Mungu bado iko pamoja nasi, lakini iko ndani yangu. Sema ufalme wa Mungu iko ndani yangu.
Ufalme wa Mungu iko ndani yangu.
Kweli iko ndani yako kweli? Iko ndani yako kweli? Kama iko ndani yako, basi ufalme ikuumbe tena upya na kukuhuisha kwa jina la Yesu. Kama ufalme wa Mungu uko ndani yako, ikukingia kifua na kuondoa mapando yote mabaya kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama iko ndani yako, basi iwe shwari kuanzia sasa kwenye maumivu yote unayopata katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu twende.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Umeona sasa, Mungu anamtoa Ibrahimu, anamwambia atoke katika ndugu zake, jamaa zake na nyumba ya baba yake. Ndio maana tunapoitwa kwenye wokovu, tunaitwa sisi tutoke katika nyumba na jamaa zetu na ndugu zetu na nyumba ya ukoo wetu. Tunaitwa sisi ili tuende katika ndugu wapya na nyumba ya baba yetu mpya. Ndio maana kama bado unayo muunganiko na ukoo wa baba yako katika mabaya, katika balaa, katika nuksi, basi umepigwa chenga, unahitaji kutoka katika ndugu. Sema, ninatoka katika nyumba ya baba na ndugu zangu, ninaenda katika nchi nitakayoonyeshwa na Baba Mungu, kama alivyomtoa Ibrahimu katika ndugu na jamaa zake na kumpeleka kwenye nchi ya ahadi na kumilikisha.
Ninatoka katika nyumba ya baba na ndugu zangu, ninaenda katika nchi baba kama ndugu na jamaa
Bwana, nipeleke kwenye nchi ya ahadi, nipite katikati ya nchi ya Kanaani kama Ibrahimu alivyopita katikati ya nchi ya Kanaani hadi kufika Shekemu.
Bwana nipeleke nchi ya ahadi, katikati ya
Nifike kwenye Shekemu yangu, Shekemu ya afya yangu, Shekemu ya maisha yangu, Shekemu ya hatua zangu, Shekemu ya kibali changu, Shekemu ya hatima yangu, Shekemu ya huduma yangu, Shekemu ya mapato yangu, Shekemu ya mwili wangu, katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme amen. Mungu akamtoa katika ndugu na jamaa zake. Kwa nini? Ibrahimu alitoka katika Uru wa Kaldayo, maeneo huko wa Shinari, ambayo palikuwepo na nini? Na mnara wa Babeli ule. Ina maana ndugu zake Ibrahimu wote walikuwa katika ule uasi, lakini Mungu akamwona Ibrahimu ndani ya moyo wake kama Mungu alivyokuona wewe na kukufanya uketi katika eneo hili sasa. Mungu alivyomwona Ibrahimu, Mungu akaamua amtenganishe na ndugu zake, amtenganishe na nyumba ya baba yake, na kutenganisha na nyumba ya baba yako kwa jina la Yesu, na kutenganisha na jamaa zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Jamaa zako wanayekuunganisha na mabaya na maumivu na balaa na nuksi, na kutenganisha nayo kwa jina la Yesu, na kutenganisha mapato yako na jamaa zako na ndugu zako kwa jina la Yesu, walioshikilia hatua zako na kibali chako na uhai na uzima wako kama alivyoshikilia wa Ibrahimu.
Amen. Amen. Amen.
Ibrahimu alivyotoka na kwenda Kanaani, akabarikiwa nawe na kutoa na kupitisha katikati ya Kanaani na kufikisha Shekemu, nami na kubariki maradufu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ubarikiwe sana na kupokea uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Kumbe Ibrahimu anabarikiwa sana anapotoka katika ndugu na jamaa. Nawe unapotoka katika ndugu na jamaa kupitia hatima ya mabaya, balaa na nuksi zote, mambo ya matambiko na mambo yale yote yanayohusiana na mizimu na majini, bila shaka Mungu anakuandalia maisha mazuri. Hebu tuendelee.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Umeona sasa, Mungu anaanza kuleta tena utawala wake, lakini anauleta kupitia Ibrahimu. Anamwambia kama akitoka katika ndugu na jamaa zake atambariki na atabariki mataifa yote kupitia kwake, atamfanya kuwa taifa kubwa. Umeona sasa, kupitia Ibrahimu inaanza kurejea sasa Nini? Ufalme wa Mungu ambao ni utawala wa Mungu. Mungu anambariki Ibrahimu, lakini hizo baraka utazikuta kwake Yakobo, na hizo baraka unazikuta kwake nani? Kwake Yuda, na hatimaye zinakwenda mpaka zinafikia kwake Kristo Yesu. Ina maana kuanzia Agano la Kale yote ufalme wa Mungu ulikuwepo, lakini ulikuwepo kwenye njia ambayo usingeweza kuiona. Hata sasa hivi ufalme wa Mungu upo kwenye njia ambayo unawezekana usipate kuiona. Bwana afungue macho ya moyo wako uone ufalme wake kwa jina la Yesu. Bwana afungue macho ya moyo wako uone hatima njema inayotegemea ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Umeona, katika yeye jamaa wote wa dunia watabarikiwa. Sasa nikuulize, sasa hivi tunabarikiwaje kupitia Ibrahimu? Watakatifu wa Bwana, tunabarikiwa kupitia Ibrahimu. Ibrahimu hakuwa ni wa nyumba ya Hamu. Ibrahimu alikuwa ni wa nyumba ya nani? Wa Shem. Sisi ni wa nyumba wa Hamu. Wapi na wapi Ibrahimu, baraka za Ibrahimu zinazokuwa kwa Shem ziwe za kwetu? Lakini umeona, kupitia kwa Adamu wa mwisho Kristo Yesu, ambayo alikuwa ni mwana wa Ibrahimu, na alikuwa Ibrahimu mwana wa Shem. Maana yake tunaunganika kwake Ibrahimu kupitia Kristo Yesu, tunapopata kuzaliwa mara ya pili, tukizaliwa kwa maji na Roho, na kwake Adamu wa mwisho tunapata kibali cha kufanyika kwa wana wa Mungu, tunapata kupata zile baraka za Ibrahimu. Sema baraka za Ibrahimu zinifikie mimi kupitia uzao wake Kristo Yesu, Adamu wa mwisho, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu, baraka zake za mataifa yote zinifikie mimi, maana naunganika na baraka hizo kupitia yeye Kristo. Wanayenilani mimi kama Ibrahimu alivyolaaniwa watu wote, aliyemlani, wanayenilani na wapambanisha na Bwana, wanayenibariki na wapambanisha na baraka za Bwana, wanayenibariki wabarikiwe, wanayenilani yale yale Bwana aliyefanyia waliyemlani Ibrahimu, nami iwe sehemu ya maisha yangu. Maana kuanzia sasa ninatoka kuwa uzao wa Hamu na kuwa uzao wa Ibrahimu kupitia damu ya mwisho, kwa kuzaliwa mara ya pili, kwa kuzaliwa kwa maji na Roho, niumbike tena upya, nafsi yangu iumbike tena upya, afya yangu iumbike tena upya, afya yangu iumbike tena upya, mifumo ya mwili wangu iumbike tena upya, hatua zangu ziumbike tena upya, kibali changu kiumbike tena upya, nyota yangu iumbike tena upya, uzao wangu umbike tena upya, mapato yangu yaumbike tena upya, uchumi wangu umbike tena upya, taifa langu liumbike tena upya, viongozi wangu waumbike tena upya, familia yangu iumbike tena upya, ukoo wa baba na mama umbike tena upya, na dunia yote pate kuumbika tena upya katika jina la mzawa wa Daudi na Ibrahimu. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hebu twende.
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Umeona sasa shida, Bwana ametuita kupitia injili yake, ametuambia tutoke tuende atakapotupeleka. Shida ni kutoka kama Bwana alivyokuagiza. Ibrahim akatoka jinsi Bwana alivyomwagiza. Bwana anatuagiza kupitia injili yake ya kweli, kama ninavyokuambia kuwa injili yote imefupishwa katika hotuba ya mlimani. Hotuba ya mlimani ni Mathayo sura ya 5, 6 na 7. Imefupisha injili yote. Ukisoma Mathayo sura ya 5, 6 na 7, bila shaka unagusa injili yote, kitabu cha Mathayo yote, kitabu cha Marko yote, Luka na Yohana chote. Nini? Bila shaka watakatifu wa Bwana, Mungu anatuongoza kama alivyomuongoza Ibrahimu. Alimuongoza Ibrahimu kwa kuongea na Ibrahimu moja kwa moja. Anatuongoza sisi kwa yeye alivyoongea na Kristo na Kristo alivyoongea na sisi. Kristo anaongea na wewe hata sasa kwa jina la Yesu. Kristo aongee na moyo wako kwa jina la Yesu. Kristo aongee na afya yako kwa jina la Yesu. Kristo aongee na mifumo ya mwili wako kwa jina la Yesu. Kristo afanye operation kwenye sehemu yote ya mwili wako iliyovimba, na hakika yake iwe shwari kuu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ehe.
Lutu akaenda pamoja naye, naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Umeona, kuna Lutu anayetoka wapi? Kuna Lutu anayetoka kwenye ndugu na jamaa zako. Inawezekana hujajua ya kuwa katika familia yako kuna mtu mmoja ambaye yeye ana ukaribu nawe sana, mmeshibana sana, mmezoeana sana, lakini unampa na siri zako zote. Lutu alijua mambo yote ya Ibrahimu, lakini Lutu hakupaswa kwenda pamoja na Ibrahimu. Lutu alimletea Ibrahimu mabaya mengi sana kabla hawajatengana. Umeona? Na walipotengana ndipo Mungu sasa aliongea na Ibrahimu. Mungu akaongea na Ibrahimu tena alivyoongea naye kwenye Mwanzo sura ya 12 mpaka Mwanzo sura ya 13. Baada ya Ibrahimu kutengana na Lutu, hapa ndipo Mungu akaongea naye. Nisema ninamwamrisha Lutu wa maisha yangu.
Namwamrisha Lutu maisha yangu aliyetoka pamoja na Mungu alifanya katika jamaa nyumba baba yangu.
Nami Mungu alivyoniambia nitoke jamaa zangu na nyumba ya baba yangu, Lutu akaondoka pamoja nami. Ewe Lutu unayefuatilia maisha yangu, ewe Lutu unayejua mambo yangu, ewe Lutu unayejua hatua zangu, ewe Lutu unayejua hatima yangu, ewe Lutu unayeshindana nami, ewe Lutu unayechukua mapato yangu, ewe Lutu unayechukua uzima wangu, ewe Lutu unayechukua uzao wangu, ewe Lutu uliyefunga uzao wa tumbo langu, ewe Lutu uliyefunga hatima yangu, ewe Lutu uliyefunga uzao wangu, ewe Lutu uliyefunga nguvu za tumbo, ewe Lutu uliyefunga nguvu zangu na kimwili, ewe Lutu uliyefunga nguvu za mapato, ewe Lutu uliyefunga nguvu ya uzima, ewe Lutu uliyefunga nguvu ya hatua zangu, ewe Lutu uliyefunga nguvu ya mapato, ewe Lutu uliyefunga nguvu ya kupokea, ewe Lutu uliyefunga hatima yangu, ewe Lutu uliandamana nami.
Tunajua tunachukua mapato yangu, tunachukua uzima, tunachukua uzao wako, Lutu uzao wa tumbo langu, Lutu ulifunga hatima yangu, Lutu nguvu ya mapato,
Lutu akaenda pamoja na Ibrahimu, na Mungu akusema na Ibrahimu mpaka Ibrahimu alipotengana na Lutu.
na Mungu akasema na Ibrahimu mpaka Ibrahimu alipotengana na Lutu, Lutu akaenda upande wa Yordani, bonde la Yordani ilikuwa kama Yordani.
Lutu akaenda upande wa Yordani, bonde la Yordani iliyokuwa kama bustani ya Eden. Ndipo Mungu akasema na Abrahamu.
Mungu akasema na Abrahamu, Mungu aseme nami baada ya najitenga na Lutu na maisha yangu.
Mungu aseme nami baada ya mimi kutengana, najitenga na Lutu kwa maisha yangu. Lutu anayeshindana nami, Lutu ambao wafanyakazi wake ambao ni mashetani na majini wanashindana nami kama wafanyakazi wa Lutu walivyoshindana na Ibrahimu na kugombania malisho, ndivyo wanaposhindana nami, wanagombania hatima yangu, huduma yangu, uzao wangu, kibali changu, mapato yangu, familia yangu na nguvu zangu, wanagombania afya yangu, wanashikilia afya yangu kama eneo la malisho ambayo Mungu alikusudia kwa ajili ya Ibrahimu na uzao wake.
Lutu anashindana nami, Lutu wafanyakazi wake Eneo ya malisho eneo Mungu kusaidia kwa Ibrahimu uzao wake, lakini Lutu wafanyakazi wake wakang'ang'ania, wakaanza kuleta
Lakini Lutu na wafanyakazi wake wakang'ang'ania, wakaanza kuleta ugomvi na wachungaji wa Ibrahimu. Ndipo Ibrahimu akamwita Lutu, akamwambia Lutu ya kuwa tusigombane, wewe ni ndugu yangu, tutengane, chagua.
Ibrahimu akamwita Lutu, akamwambia Lutu, wewe ndugu yangu, tutengane, chagua utakwenda kulia.
Ukichagua kushoto nitakwenda kulia. Akapewa nafasi ya kuchagua, nampa Lutu nafasi ya kuchagua.
Nampa Lutu kuchagua,
Ewe Lutu magonjwa, ewe Lutu laana, ewe Lutu kuzama koza, ewe Lutu balaa, ewe Lutu maumivu, ewe Lutu kulogwa, ewe Lutu laana, ewe Lutu mafundo, ewe Lutu umefungo yaliyonifunga mimi.
Lutu laana, Lutu za makosa, Lutu balaa, Lutu Lutu kurogwa, Lutu laana, Lutu mafundo, Lutu mifungo, amefunga mimi.
Lutu chagua, chagua uende kushoto, mimi niende kulia.
Lutu chagua, chagua uende kushoto, mimi niende kulia, nikienda kushoto naenda kushoto, nikienda magharibi naenda mashariki, nikienda kusini naenda kaskazini.
Ukienda kulia na kwenda kushoto, ukienda magharibi na kwenda mashariki, ukienda kusini na kwenda kaskazini. Ewe Lutu unayefuatilia maisha yangu, unayeangalia maisha yangu, unayetazama ndani ya maisha yangu na kutoa.
Unafuatilia maisha yangu, unaangalia maisha yangu, angalia maisha yangu,
Ewe Lutu, umechagua upande wa bonde la Yordani, nawe chagua upande mzuri, na kuko upande mzuri.
uchagua upande wa upande wa Yordani, nawe uchague upande mzuri, na upande mzuri.
Baada ya kutengana nawe, Mungu sema na nafsi yangu, sema na roho yangu, sema na uzima wangu, sema na mapato yangu, sema na huduma yangu, sema na karama yangu, sema na taifa letu, sema na viongozi wetu, sema na uchumi wetu, sema na bunge letu, sema na mikoa yote, sema na wilaya zote, sema na Tanzania, sema na mataifa yote.
Baada ya kukutana na na roho yangu, na uzima wangu, na mapato yangu, na huduma yangu, na karama yangu, na taifa letu, na viongozi wetu, na uchumi wetu, na bunge letu, na mikoa yote, na wilaya zote, na Tanzania, na mataifa yote.
Tanzania iwe ni mfano bora ya kuigwa na mataifa yote.
Tanzania iwe mfano bora mataifa yote, na mataifa yote.
Sema na mataifa yote kupitia Tanzania kuwa mfano kwa nchi amani, kwa jina la Yesu.
Tanzania kuwa mfano kwa nchi ya amani kwa jina la Yesu.
Kama Ibrahimu alivyonawiri baada ya kutengana na Lutu, nami natengana na Lutu, kila Lutu wa maisha yangu, Lutu ya magonjwa, Lutu ya vifungo, Lutu ya majini, Lutu ya majoka, Lutu ya majoka, Lutu ya mazimu, Lutu ya waganga, Lutu ya wachawi, kila Lutu marafiki, Lutu ndugu wa damu, kila Lutu anayetoa taarifa zangu, anayeshika hatima yangu, anayeshika kibali changu, anayeshika afya yangu, anayeshika viungo vyangu, anayeshika hatua zangu, anayeshika mifumo ya mwili wangu, ewe Lutu, mimi na wewe tunatengana leo, kama Ibrahimu alivyotengana na Lutu, naye akaenda upande wa kulia, Lutu akaenda kushoto na kupeleka upande ule ule aliyokwenda Lutu.
Kama Ibrahimu alivyo baada ya kutengana na Ibrahimu, na mimi natengana na Lutu, kila Lutu kwa maisha yangu, Lutu magonjwa, Lutu ya magonjwa, Lutu wa majoka, Lutu wa majoka, Lutu wa mazimu, Lutu wa waganga, Lutu wa wachawi, kila Lutu marafiki, Lutu ndugu wa damu, kila Lutu anayetoa taarifa zangu, anayeshika taarifa zangu, kibali changu, anayeshika afya yangu, anayeshika hatua yangu, anayeshika mwili wangu. Upande ule ule anaenda Lutu, ewe Lutu ya laana, ewe Lutu ya kutokupata mafanikio, Lutu ya kuzama poza, Lutu ya kufunikwa, Lutu ya kutokuonekana.
Ewe Lutu ya laana, Lutu ya kutokupata mafanikio, Lutu ya kuzama pauza, Lutu ya kufunikwa, Lutu ya kutokuonekana. Ewe Lutu, kwa heri, Lutu, kwa heri.
Ewe Lutu, kwa heri, Lutu kwa heri, natengana Lutu na maisha yangu kwa jina la Yesu.
Natengana na Lutu wa maisha yangu kwa jina la Yesu. Lutu okoa baba, natengana naye kwa jina la Yesu.
Lutu okoa baba, kwa jina la Yesu.
Lutu okoa mama, natengana naye kwa jina la Yesu.
Lutu okoa mama, okoa mama, kwa jina la Yesu.
Lutu okoa mke, natengana naye kwa jina la Yesu.
Lutu okoa kwa jina la
Lutu okoa mume, natengana naye kwa jina la Yesu. Lutu wa watoto wangu, namtenganisha watoto wangu.
Lutu watoto wangu, namtenganisha watoto wangu, Lutu wa mifugo yangu,
Lutu wa mifugo yangu, namtenganisha na mifugo yangu. Kila Lutu wa huduma na uzima yangu, naitenganisha na huduma yangu na gharama zangu, na ile mwanzo mpya kama Mungu alivyomwambia Ibrahimu baada ya kutengana na Lutu, ya kuwa inua macho yako, tazama kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, nami nimekupa hii nchi, wewe na uzao wako.
na huduma yangu na gharama zangu, hiyo mwanzo mpya kama Mungu alivyompa Ibrahimu baada ya kutokana na Lutu kuikuwa kusini, mashariki, magharibi, nami nimekupa hii wewe na uzao wako.
Nipe Baba kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, na uzao wako nipe kiroho na kimwili, nipe maradufu Bwana, iwe mwanzo mpya katika maisha yangu.
Nipe Baba kaskazini kwa kaskazini kwa mashariki na uzao wangu na kiroho na kimwili. Bwana iye mwanzo mpya nikimaliza mwanzo wangu katika ngazi ya juu Bwana
Nikimaliza mwaka nikiwa katika ngazi ya juu, watu wakimtukuza Bwana, na katika jina la uzao wa Ibrahimu.
la uzao wa Ibrahimu.
Na mtu mmoja aseme amen. Hebu weka mikono pamoja kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Yupo Lutu. Kumbe kuna ndugu ambayo tumewasaidia, kuna ndugu ambayo tumewasaidia. Lutu alisaidiwa na nani? Na Ibrahimu. Anayehangaika na wewe baba yako kamsaidia, anayehangaika na wewe babu yako kawapa na kiwanja, anayehangaika na wewe alipokea kutoka kwenu, ndiye anayekutesa. Lutu alikula vyakula vya nani? Vya Abrahamu. Alitoka kwenye nini? Alisafiria lift ya Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni baba yake. Mbona sasa baba mkubwa inakuwaje sasa mtoto huyu tena anataka kuwa na mamlaka ya kupigana na baba mkubwa? Ndivyo ilivyo sasa hivi. Mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa baba mkubwa, baba mdogo, hilo jambo liko mpaka sasa. Ndio maana tumejitenga na kila Lutu wa maisha yetu kwenye maeneo yote ya maisha yetu. Wacha nikwambie, unaweza ukashangaa jioni ya leo imekuwaje, lakini kipengele hicho inawezekana tusingeomba nao pasipo. Kwa nini Mungu aturudishe tupite mpaka sura ya 12 na tuombe hivyo? Inawezekana kuna mtu mmoja ambaye anashikiliwa na nguvu za ukoo wa mama na mama, ukoo wa baba na baba, unashikiliwa na ndugu. Hakuna mabaya yanayotokea kwako pasipo watu wa karibu kuhusika. Nini? Wanapinga hatima yako. Kila mtu anayekuwa na upinzani kwenye eneo lolote maisha yake, eneo hilo na mafanikio makubwa, eneo hilo una mafanikio makubwa. Usikate tamaa, shikilia hapa tulipo, lazima tufikie hatima ya maisha yetu. Sema lazima nifikie hatima yangu,
Lazima nifikie hatima yangu.
na hakuna Lutu akunizuia tena. Mpaka Jumapili Lutu wote watakuwa wameondoka, watakuwa wameenda kwenye bonde la Yordani, watajitenga nami, watajitenga nami, na mabaya akiwapata nitakwenda kuwaokoa, lakini sitawaleta kwangu, nitawaacha kule kule Sodoma na Gomora.
Tenga na mabaya kwa kwenda kuwaokoa italeta kwangu, italeta kule kule Sodoma na Gomora.
Kama mabaya walivyopata huko, nitawapata huko huko. Mimi sitakuwa ni mletaji wa mabaya kwao, maana anayelipa mabaya kwa mabaya, mabaya toke nyumbani mwake, mabaya itoke, kila mabaya toke, mabaya aliyompata Lutu kule kule katika bonde ya Yordani ipate Lutu wa sasa, katika bonde la Yordani ipate Lutu katika bonde la Yordani, mabaya aliyompata Lutu na familia yake na uzao wake ipate Lutu wa maisha yako kule kule alikochagua, huko huko mabaya ipate huko huko. Mimi siunganiki na mabaya yake inayempata, niko tayari kumsaidia kwa njia yoyote, lakini ewe Lutu, beba hatua zako na vitu vyako toke katika maisha yangu, katika tima yangu, katika hatua zangu, katika maisha yangu. Ewe Lutu, na kutwika mifugo yako na kutwika ng'ombe wako Na wafanyakazi wako, vifungo vyote, mabaya yote, laana zote za ukoo wa mama na mama, wa babu wa mama, wa bibi wa mama, wa babu wa baba, wa bibi wa baba, na wapa mizigo yao.
Wafanyakazi wako
Inawezekana hao ndio Lutu, roho zao ni Lutu inayenifuatilia kila wakati. Ninakataa, ninakataa kama Ibrahimu mtu mzima alivyokataa kuwa na muunganiko na Lutu na wafanyakazi wake na wachungaji wake, akasema chagua. Nasema chagueni pa kwenda, enyi majini, chagueni pa kwenda, enyi majoka, chagueni pa kwenda, enyi majoka, chagueni pa kwenda, enyi Lutu na wafanyakazi wake na vifungo vyake na mabaya yote, chagueni pa kwenda. Ewe Lutu na mizigo yako haibaki kwangu. Kama mizigo ya Lutu na wafanyakazi wake walimfuata kule kwenye bonde la Yordani iliyokuwa kijani kama bustani ya Eden, na wapeleka huko huko kwenye mema, kwenye mabaya, kwenye mabaya na watoa na wapeleka kwenye mema. Kama Lutu alivyokwenda kwenye mema akadhani ni chakula pazuri, kumbe ilikuwa ni kwenye mabaya. Nami nakupeleka kwenye mema huko. Ewe Lutu, nenda na hatima yako. Lutu, nenda na hatua zako. Lutu, nenda na uzima wako. Lutu, nenda na mtoto wako, nenda na mke wako, nenda na mabaya yote, nenda na upungufu wa mapato, nenda na laana zote, nenda na uchawi, nenda na uganga, nenda na ushirikina, nenda na mambo ya matambiko, nenda na mambo ya kimila, nenda na vyote, maagano ya mabaya kwenye ndoto, nenda na mikataba zote.
Nenda na upungufu wa mapato, nenda na laana zote, nenda na uchawi, nenda na uganga, nenda na ushirikina, nenda na mambo ya matambiko, nenda na mambo ya kimila, nenda na vyote, maagano yote,
Ewe Lutu, nenda na mikataba yako yote, sina kitu na wewe.
nenda na mikataba yote, kila kitu na wewe kama Bwana
Kama Bwana alivyomtenganisha Lutu na Ibrahimu, nami najitenga na wewe Lutu, na kujitenga na wewe Lutu.
alivyotenga na wewe, tenga na wewe nami baba yangu mama, sasa imefika ya mimi kutengana nawe jambo
Uliungana nami kwa sababu ya damu ya baba yangu na baba, mama yangu na mama, lakini saa imefika ewe Lutu ya mimi kutengana nawe kidamu na kimwili, jinsi Ibrahimu alitengana na Lutu hata alipomsaidia wakati ule wa vita wa Kedorlaoma, lakini Ibrahimu hakumleta kwake, aliwacha Sodoma na Gomora.
Ibrahimu leta kwa aliwacha
Nitakusaidia, utabaki huko huko Sodoma na Gomora, na wapeleka wote Sodoma na Gomora, napeleka Lutu wa magonjwa, Lutu wa mabaya, Lutu wa balaa, nenda Sodoma na Gomora.
nitakusaidia watu wote napeleka Lutu magonjwa, Lutu wa balaa, Lutu wa balaa,
Na Sodoma na Gomora ilikuja na moto na kuteketeza mabaya yote katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Nisikilize, Mungu hataji kitu kama hana kusudi. Maombi haya tukifuatilia baadaye, ukaomba nyumbani kwako ama chumbani kwako, huwezi kubaki kama ulivyo. Hayo ni maombi ya kurudia na kuyasikiliza na kurudia. Hakuna mabaya yanayotupata pasipo kuunganika na wale wa karibu yetu, watu wa Mungu, wale wale waliyekula nyumbani kwako, waliyelala nyumbani kwako, wale wale waliyekula kabisa wakashiba, wakaona nyumba yako kama ni hoteli, ni hao hao walijuaje siri yako? Lakini hao ndio wanayetaka kuchukua ukuu wako. Lutu, haiwezekani wafanyakazi wa Lutu wakalumbana na wafanyakazi wa Ibrahimu pasipo Lutu kujua. Lutu alijua. Haiwezekani vifungo vya Lutu wako ziye kwako pasipo kuelekezwa. Haiwezekani laana za kwao na matatizo yako kufikia wewe, haiwezekani. Lakini inakufikia wewe kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua kabisa wewe ni mkuu, familia yako itatawala ile ukoo, familia yako itaongoza ile familia. Ndio maana hawataki nyinyi muwe viongozi, hawataki nyinyi kupiga hatua. Lakini kwa sababu gani? Biblia inasema adui wa mtu na nyumbani mwake. Anayekaa nyumbani kwako ndiye anayeona unakulaje. Wanakula nyama kila siku. Unakulaje? Mambo ni safi, wanapanga kujenga. Namna gani? Wamenunua viwanja. Namna gani? Wanafanya vikubwa vikubwa hao. Wanatushinda. Wana gari. Wanapanga kujenga. Wanajua. Wanasikiliza. Kuanzia leo nafunga masikio ya Lutu wako na wafanyakazi wake kwenye ulimwengu akawa na kimwili kwa jina la Yesu. Kila Lutu anayekaa nyumbani kwako, inawezekana ni panya, inawezekana kiumbe wa kichawi anayetuma kusikia mipango yako na kutaka peleka na kuharibu. Ninafunga kwa jina la Yesu mipango yako unapoongea mahala popote, Bwana aizingirie ukuta wa moto itakaye kufanya wasisikie mipango yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Watakatifu wa Bwana, na lazima niishie hapo, lakini naanza kunyoka kuelekea kwa Yesu. Nitamfikia Yesu siku ya Jumapili. Tumefikia Ibrahimu. Tumetoka sura ya kwanza tumekwenda mpaka sura ya 12. Tumekwenda mpaka sura, tumeruka sura ya 12, tumeingia sura ya 12. Na bila shaka Jumapili tutaomba sana, tutafuatilia na kuomba sana. Watakatifu wa Bwana, Mungu anapotuleta kwenye ibada kama jioni, Jumatano, Ijumaa na kuunganisha na Jumapili. Ukikaa kwenye ibada hizi ukaomba maombi hayo, huwezi kubaki jinsi ulivyo. Sema kinachotuzuia ni mazoea. Ukishamzoea anayeomba unajua kabisa, si fulani anaomba. Usiombe kama fulani. Mimi ninavyoomba huwa siombi kama mimi. Mimi ninavyoanza kuomba hapa nabadilika, na ruhusu Roho Mtakatifu anaomba. Ndio maana Roho Mtakatifu anapita kwenye maeneo anayejua yeye. Unasema mchungaji, hayo najulia wapi? Ukinikuta siwezi kuomba kwa haraka hivyo na maeneo yote pasipo Roho Mtakatifu kuomba. Najiruhusu Roho Mtakatifu iungane na mimi, alafu naruhusu Roho Mtakatifu sasa aongoze kupitia ile neno. Ndio maana kupitia neno Roho Mtakatifu anapenya katika maisha yetu. Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba, natukuza jina lako kwa ajili ya neema yako ya kutuonyesha ufalme Baba hata katika Agano la Kale, na bado upo hata sasa. Umeanza nasi njia ya kutuongoza kutupeleka katika ufalme udhihirisho wake Baba katika Ibrahimu, kama ulivyoileta Baba baada ya wao kukataa, baada ya dunia pili kwanza, na Baba ukamchagua mtu mmoja Ibrahimu, ili Baba ulete utawala wako tena katika mataifa, ukiahidi Baba kubariki mataifa kupitia yeye na kufanya kuwa Baba yeye taifa kubwa kupitia yeye na Baba uzao wake Kristo Yesu, tumefanyika kuwa taifa kubwa. Nasi ile kazi uliyompa Ibrahimu na kumpa uzao wake Kristo Yesu umetupa sisi ili tufanye yale mambo Yesu alianza kufanya na kufundisha, nasi tuko tayari kuwafanya Baba, kuelewa injili yako, kuipokea, nasi tukiwazaa kiroho na tukijaza dunia na injili yako Bwana, ufalme wako ukidhihirika na ukitufunulia ndani ya ufalme huo, ikae ndani yetu, iondoe kila ufalme iliyotutesa kwa magonjwa, kwa mabaya, kwa balaa, kwa nuksi, kwa nguvu ya giza. Na Baba, ufalme wako ituzae mara ya pili kwa maji na Roho, na katika jina la Adamu wa mwisho, na mtu mmoja aseme amen. Amen. Sema asante Yesu, asante Yesu kwa ajili ya neno lako nimepokea. Iendelee kufanya kazi ndani yako hata Jumapili ukikamilisha kuangusha ukuta ule wa Babeli na